Unachukua ipi sasa?
La kuchukua sina, mwenzangu kashanizidi, kashachukua kombe lake.
Imekuumiza eh?
Nimeumia sana bosi wangu. Nimeumia sana.
Baada ya matumaini ya muda mrefu, lakini hali imekuwa ambavyo hamkutumaini. Shida ni nini?
Shida bana, nikitaka kuelezea hatujafeli sehemu yoyote, lakini naona warefari kama katuangusha.
Bwana?
Refari katuangusha bana. Kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokea, refari anayaangalia tu kama yalivyo. Katupiga redi, lakini sijaona makosa yake.
Ile redi ya Kagoma.
Sijaona matatizo yake.
Ile redi ya Kagoma ndio ilimaliza mchezo.
Bado hujamaliza mchezo. Ilikuwa bado tunaendelea na mchezo. Ndio kapigwa redi, lakini makosa yake sijayaona.
Ukashindwa kurudi mchezoni.
Nikarishia kurudi mchezo.
Mnarudi kwenye ligi sasa.
Wacha turudi kwenye ligi tu.
Mipango ya shirikisho imekufa.
Inshallah. Imekufa tumekamezea njiani, lakini tushafika tulio watakuwa tunataka sisi.
Huku kugumu eh?
Kweli kugumu.
Mmeamini sasa.
Inshallah nimeamini.
Eh?
Sio ugumu baba, usikiliza.
Nimeamini sana.
Issue sio ugumu. Sawa, sijui umeelewa. Ile mechi ile ilikuwa wazi hivyo ujue. Sijui umeelewa. Ile kadi nyekundu mwanangu, ile kadi nyekundu ya issue gani ile katikati pale? Sijui umeelewa?
Si alifanya madhambi?
Mtu asifanye tackling mwanangu, mtu asichukue boli.
Alikosa mpira.
Hapana, achana na hiyo kukosa mpira. Angalia basi ile finali unaiwekaje na kwa nyepesi vile unatoa redi kirahisi mwanangu.
Redi ilikuwa nyepesi.
Afu angalia za matukio mengine. Sijui umeelewa? Mtu anachezea faulo, asemi faulo. Ila wao akiguswa tu faulo. Ikiguswa moja kwa moja inakaa mipango mwanangu. Sasa mpira hivyo inakuwa jau hivyo.
Wanaharibu mpira.
Wanaharibu mpira. Kama bingwa yupo basi wampe kabla hatujacheza. Wange mara huku, yani sisi wenyeji afu watu wahamishie uwanja mwanangu.
Mara wahamisha uwanja, refa hivi.
Lakini baridi.
Yaani wageni ndio wamewapangeni uwanja.
Yaani mgeni ndo anakwambia wewe twende tukacheze sehemu fulani wakati wewe ndo nyumbani kwako. Yaani uache nyumba yako ukacheze kwingine. Wewe unaona inaingia hiyo.
Mipango hiyo.
Baridi lakini fresh.
Tumekubali matokeo yao.
Yule si bingwa. Yule si bingwa.
Berkane si bingwa.
Si bingwa.
Berkane si bingwa.
Unajua kwa nini nakwambia si bingwa?
Niambie.
Yule kapangiwa matokeo. Kaambiwa chukua. Sijui umeelewa? Yule kaambiwa chukua, si bingwa. Angetuacha tucheze dakika 90, tumekamilika. Tumeelewa? Na refari angeacha yale matukio ya ajabu, angeona game yule. Yule kama kuna chochote kinatokea, sinaomba mechi ya kirafiki yule mtoto. Tunamtaka.
Mnamwomba Berkane?
Mtoto tunamtaka yule.
Tunamwomba sana. Tunamwomba bro.
Yule mimi hajanifunga yule.
Sana sana.
Kafanyeje?
Kaniotea.
Wewe kwa nini usimwote?
Kipindi cha kwanza kule si umeona? Kapata goli mbili, ameenda wapi? Historia inaonyesha pale uwanja wake watu wote wanakula kuanzia 3 4 5. Hawezi mtoto mdogo huyu, wanampa tu. Lakini baridi. Turudi kwenye ligi. Klabu bingwa mwakani klabu nani?
Narudi kwenye ligi. Na kule wanasema mnakosa tena. Yanga Afrika.
Wa kutuzuia hakuna tu.
Nyuma mwiko.
Yanga Afrika anasema kule mnaukosa tena.
Kwanza yeye ni sisi na yeye aje kwanza tarehe 15 tukijali. Aje kwanza tarehe 15.
Anasema kamtoe Singida mkutane kwenye FA kwanza.
Kwanza FA aje.
Yeye kashatangulia.
Sawa, sina mfuata baridi. Wewe unawaza mtoto mdogo yule. Aziz Ki kaondoka huko. Hana mboga.
Mnajipigia tu sasa hivi.
Hana mboga yule baba.
Bwana, kila la heri.
Oya ishapoke.